Ni tamanio lako,
Because from the abundance of the heart, the Bible says the man speaks.
kwa sababu kutokana na utele wa moyo ndivyo mtu hunena.
So what has filled your heart as a desire?
Basi kilichojaza moyo wako kama tamanio, sasa unaweza kukitamka
Now you are able to verbalize it. And you can speak about it excitedly.
na unaweza kukiongea kwa msisimuko, wengine inakuwa msisimuko mwingi,
With a lot of excitement. Because your desire tends to own you.
maana tamanio lako linajaribu kukumiliki.
Therefore, positive desire for success
Basi tamanio chanya la ufanisi basi ni funguo yenye nguvu sana, ni funguo yenye nguvu sana.
is a very, very strong key. It's a very, very strong key. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Without desire, dreams die.
Pasipo tamanio ndoto hufa.
Desire is the womb that keeps dreams alive. Woo.
Tamanio ndilo tumbo la uzazi linaloweka ndoto zikiwa hai.
I say, desire is the womb that keeps your dreams alive.
Tamanio ndilo tumbo la uzazi linaloweka ndoto zako hai.
The day you stop desiring, know that that dream is dead.
Siku utakapoacha kutamani, jua kwamba ile ndoto imekufa.
Your hands will be folded.
Mikono yako itakunjwa, miguu yako italinga koo, hauwezi kutoka, hauwezi kujitanua, hauwezi kuyaweka chini maisha yako, maana tamanio, tamanio.
Your legs will be akimbo. You can't walk out. You can't stretch out. You can't lay down your life. Because desire, oh, come on, desire. I remember I wanted to marry this beautiful lady.
Ninakumbuka nilitaka kuoa huyu dada mrembo.
And the Lord, it didn't begin like with marrying.
Haikuanza kwa kuoa, ilikuwa ni msichana niliyeona na nikaanza kumtamani.
It was just a lady I saw. And I started desiring her. I didn't know that desire is the mother of love.
Sikujua ya kwamba tamanio ni mama wa upendo.
What you desire so much, you start loving.
Unachokitamani sana unaanza kukipenda, unaanza kwa kukihusudu tu, alafu unakipenda,
You begin by liking it. Then you are loving it. Then you feel like you can't live without it.
alafu unahisi kwamba huwezi kuishi bila.
Wow, I told myself, this lady, if she accepted to be a partner of my life, I will be the most blessed man.
Nikajiambia huyu msichana akikubali kuwa mwenzi wa maisha yangu, nitakuwa mtu aliye heri kabisa.
And I saw her passing.
Na nilimuona akipita, sikulijua jina lake, sikujua anakotoka, akapita.
I didn't know her name. I didn't know where she comes from. She passed, but I developed a desire.
Lakini nikaomba tamanio.
I kept telling my friends about that beautiful lady I saw.
Nikaendelea kuambia marafiki zangu kuhusiana na yule msichana mrembo niliyemuona.
I don't know where she comes from. I don't know how I can meet her.
Sijui atokako, sijui jinsi ya kukutana naye, lakini nikawaambia jinsi ninavyotamani kumuona tena, jinsi ninavyotamani kujua anakotoka.
But I say to them how I desire to see her again. How I desire to know where she comes from. And I kept desiring for very long.
Na nikaendelea kutamani kwa muda mrefu, lakini siku moja, siku moja
But one day, one day, desire created the opportunity for us.
tamanio likaumba nafasi kwa ajili yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we met.
Na tukakutana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah. And I desired now that she will be my wife.
Haleluya. Na nikatamani sasa kwamba awe mke wangu.
She was not amused.
Hakustaajabu.
It was not something that she would just accept immediately.
Haikuwa kitu ambacho angekubali mara moja.
Despite the many times she looked like she was not interested.
Kando na mambo, wakati mwingi alipoonekana kwamba hata mtamanio, lakini tamanio lilikuja kwangu hai.
But desire kept me alive. I kept telling myself, I don't care.
Niliendelea kujiambia kwamba sijali, anaweza kutoroka, anaweza kukataa, lakini atakuwa mke wangu.
She can say no, she can run. But she will be my wife. That desire kept hope alive.
Hilo tamanio likaweka tumaini hai, likaweka ile ndoto hai.
It kept that dream alive. Today, we are 36, 37 years married.
Leo hii, saa hii tumeona kwa muda wa miaka 37.
Desire will make you persist.
Tamanio litakusababisha ukasisitize, litakusababisha ukastahimili, litakusababisha uweke chini maisha yako, litakusababisha usubiri, usubiri, ungoje, ungoje.
It will make you endure. It will make you lay down your life. It will make you wait. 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 Desire will make that thing you desire have more value than all other things available.
Tamanio litakufanya kile unachotamani kiwe na udhamani kuliko vitu vingine.
So desire is the womb that keeps dreams alive.
Basi tamanio ndilo tumbo la uzazi linaloweka vitu hai.
Before you desire something, you have to visualize it.
Kabla ya kutamani kitu, inabidi ukione kimbele,
You have to have a perception of it
inabidi uwe na mtazamo juu yake katika roho yako, katika roho yako.
in your spirit. In your spirit. I don't know whether you got it.
Sijui kama umeielewa.
Before you desire something, you start having like a picture of it, in a visual picture of it in your system.
Kabla ya kutamani kitu, unaanza kuona taswira yake katika mfumo wako, unaanza kuiona mapema,
You start perceiving it. Then you start having an insight of
Alafu unaanza kuitambua katika roho yako.
in your spirit. Oh, hallelujah.
Haleluya!
So that is when it becomes a vision.
Basi hapo ndipo yanakuwa maono.
Visionless people.
Watu wasio na maono,
The Bible says the people that call, where there is no vision, rather,
Biblia inasema pasipo na maono watu waangamia.
the people perish. Where there is no desire, there is no movement.
Pasipo na tamanio hakuna kusonga mbele.
Where there is no desire, there is no productivity.
Pasipo na tamanio hakuna uzalishaji.
Where there is no desire, there is no mobility in terms of progress.
Pasipo na tamanio hakuna kusonga mbele kwa aina ya kwenda maendeleo.
Where there is no desire, there is no achievement.
Pasipo tamanio hakuna kupata.
Hallelujah.
Haleluya!
And where there is no desire, there is no improvement.
Na pasipo na tamanio hakuna kuboresha,
There are no discoveries.
hakuna ufumbuzi.
Desire is the mother of discoveries.
Tamanio ndio mama wa ufumbuzi.
You want to make it better.
Unataka uifanye bora zaidi.
Desire is the mother of excellence.
Tamanio ndio mama wa ubora, kwa kuwa unaitamani
Because you desire it, you want it, it owns you.
inakumiliki na unaipatia bora yako.
You give it your best. That is where excellence comes from.
Hapo ndipo bora unatokea.
Visionless people are people who do not see anything in their inside.
Watu wasio na maono ni watu wasio na kitu ndani yao.
So if you hear the Bible saying where there is no vision, people perish.
Basi unaposikia Biblia ikisema pasipo na maono watu waangamia,
Those visionless people are the ones who don't have that thing in their heart, in their inside.
watu wasio na maono ndio hawana hicho kitu ndani yao, wako tupu,
They are empty. They are nothing they are longing for.
hakuna kitu wanachotazamia, na basi
And therefore, they become motionless people in terms of success and progress.
wanakuwa watu wasioweza kusonga kwa namna ya ufanisi na kufaulu.
And the Bible concludes by saying they perish.
Na Biblia inatamatisha kwa kusema wanaangamia.
Where there is no vision, the people perish.
Pasipo na maono watu waangamia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Therefore, desire is the mother of vision.
Basi tamanio ndio mama wa maono.
Desire is the fuel that fuels vision and into manifestation.
Tamanio ndio mafuta ya kuwezesha maono, yale matamanio kuwa maono.
Oh, I don't know whether somebody is getting it.
Sijui kama kuna mtu ananielewa, lakini tambua hivi,
But note this. Both good and bad actions of man,
matendo mema na mabaya ya wanadamu yanaendeshwa na tamanio.
they are driven by desire. Because man moves in the direction of his desires.
Kwa kuwa mwanadamu huenenda kwa mvuto wa tamanio lake.
That is why all of us are not going the same place.
Ndio maana sote hatuelekei mahali pamoja, tunasukumwa na matamanio yetu.
We are being driven by our desires. Yes. That is why we don't, I mean, you look at somebody and say, wait, this man
Ndio maana utatazama mtu useme huyu mtu ama huyu mwanamke aliona nini katika mtu huyu?
or this lady, what did she see in this man? Because, did he see 1, 2, 3 things?
Je, aliona jambo moja mbili tatu?
They could not see. Because desire is blind to negatives
Hawakuweza kuona, kwa sababu tamanio linapofuka kwa mambo ya kinyume
that concern that thing you desire.
yanayohusiana na kile kitu unachotamani.
Desire looks at the positive of that thing. That's why desire burns in the inside of a person.
Matamanio huangalia mambo chanya ya lile jambo, ndio maana huwa inachoma ndani.
Can I add something here?
Je, niongezee kitu hapo?
Desire is the mother of zeal.
Tamanio ndio mama wa wivu.
When you desire something, it energizes you and gives you a drive.
Unapotamani kitu kinakutia, unapata nguvu na kinakupa msukumo.
Where you don't have desire,
Unapokosa tamanio
you kind of die off.
kwa namna fulani, ni kama unanyauka ama unakufa.
You lose that energy, that power, that drive,
Unakosa ile nguvu, ule msukumo, ile juhudi, alafu unaachilia.
that zeal, and therefore you withdraw. Let me repeat again.
Wacha nirejelee tena, matendo mema na mazuri ya wanadamu yanaendeshwa na tamanio yao.
Both good actions and bad actions of men, they are driven by their desire. Why are people politicians and others are mechanics and others are some other things?
Mbona watu ni wanasiasa na wengine ni mafundi na wengine wanafanya mambo tofauti?
It is what they desire that they pursued.
Ni tamanio ambalo walifuatilia.
What you desire, you aspire for.
Unachotamani basi unakifuatilia.
That is why the teacher would ask the child in school,
Ndio maana mwalimu atamuuliza mwanafunzi shule,
what would you want to be when you grow up?
je, ungetaka kuwa nini utakapokuwa mtu mkubwa?
What the teacher is saying, what do you desire to be?
Kila mwalimu anauliza ni je, unatamani kuwa nini?
And the child will say, nurse,
Na yule mwanafunzi atasema daktari, hili na lile.
this and that. Hallelujah.
Haleluya!
Why?
Kwa nini?
Because Inside the child, there is something they have been seeing and they have been desiring to be that.
Kwa sababu ndani ya yule mtoto kuna kitu wameona na wakatamani kuwa hicho.
I flew with my young daughter several times on the plane.
Nilipaa kwa ndege nikiwa na binti yangu mdogo mara kadhaa, akiwa mdogo,
Very small. And I asked her, she told me, "Daddy, I would like to be an air stewardess."
na akaniambia, "Baba, ningetaka kuwa mfanyikazi kwa ndege."
Just because she saw that those girls, beautiful girls serving in the plane.
Ni kwa sababu aliona wale wasichana warembo wanaohudumia kwenye ndege, akaanza kuumba tamanio ndani yake.
It started developing a desire. But I know she didn't like the job, she liked the flying.
Lakini najua hakupenda ile kazi, alipenda kule kupaa kwa ndege.
You know, those ladies fly free of charge. So she knew, oh, these ones, they live in the plane.
Unajua huo wale wasichana huwa wanapaa bila kulipa, basi akatamani pia naye awe kwenye ndege.
I would desire also to be in the plane all the time. I don't have to wait until the day Daddy will decide to let us fly.
Basi itabidi ningoje hadi wakati baba atakapoamua tupande kwenye ndege.
Desire, desire.
Tamanio, tamanio.
Both good and bad actions of men are driven by their desires.
Matendo mazuri na mabaya wanadamu huendeshwa na tamanio.
Because men move, human beings, they move in the direction of their desire.
Maana watu huenenda, wanadamu huenenda katika mkondo wa matamanio yao.
Desire compels a person into a certain direction,
Tamanio humchochea mtu kuelekea upande fulani, hata kuwa mwanasayansi, kuwa mwanabiashara, kuwa mwanasiasa.
into being a scientist, into being a businessman, a businesswoman, into being a politician. They are driven that direction.
Anasukuma upande huo, anasukuma mkondo huo.
They are driven that direction. There was a very famous boxer from our area.
Kulikuwa na mwanandondi mashuhuri kutoka eneo letu,
And I would see his name appear on the newspaper and on television.
na ningeliona jina lake likitokea kwenye magazeti na kwenye runinga, na nikaanza kutamani zile sifa, nikatamani kuwa kama yeye.
I started desiring the fame. I desired to be like him. And very early in age, I became a boxer.
Na basi mapema katika umri nikaanza kuwa boksa, maana alijenga tamanio moyoni mwangu.
Because he built a desire in my heart. Successful people, ladies and gentlemen, they never stop to desire success.
Watu walio na ufanisi, mabibi na mabwana, huwa hawaachi kutamani ufanisi.
Successful people desire to succeed.
Watu wenye ufanisi hutamani kufanikiwa, walitamani kufanikiwa na wakafanya kazi kuielekea, na hawakuacha kutamani ufanisi.
They desire to succeed. And they work towards it. And they never cease to desire success. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. You must always desire big things in order to move higher in life.
Haleluya. Lazima daima utamani vitu vikuu ndio ukaweze kuinuka maisha.
If you will rise in the ladder of progress,
Ikiwa utaweza kuinuka kwenye ngazi ya maendeleo, basi lazima utamani kukwea juu.
then you must desire to go high. 1 Corinthians chapter 12, verse 31.
Wakorintho wa kwanza 12 aya 31 inasema hivi.
It says, 1 Corinthians chapter 12, verse 31 says,
Wakorintho wa kwanza 12:31 inasema hivi.
covet, but covet or desire earnestly the best gifts.
Takeni sana karama zilizokuu.
Desire, covet earnestly the best gifts.
Tamani ama takeni sana karama zilizokuu.
And yet shew I unto you a more excellent way.
Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
The Bible advises you and me to desire great things.
Biblia inakushauri wewe na mimi tukaweze kutamani mambo makuu, tukatamani bora.
Desire the best for yourself.